Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV, asante kwamba umesha subscribe, na kama bado hujasubscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku na inayoitwa leo. Mimi ni Option Brother _255 na hii hapa ni Marechal TV. Leo tupo na Giant kama Giant, tumeamua tuishi naye zake nzuri ambazo anazidi kuzifanya. Pia ni kati ya moja mabodyguard ambao tunakubali sana hapa kwetu nyumbani, ambao upo chini ya usimamizi wa Follow Bugatti Kapulu Matete. Tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na skendo ambazo zina trend kitaa. Inakuwaje harakati unyama umepoa by the way.
Fresh. Kama kabisa. Ah, so kabisa kabisa.
Giant, kwanza tutamani kumjua Giant wa nje tofauti na Follow Bugatti. Giant ni mtu aina gani?
Mtu mpole sana, anapenda kucheka sana, anapenda kucheza sana kila wakati. Alafu siangalie mtu kucheza naye na kucheka naye.
Right.
Kwa hiyo mimi kila rika nacheza naye nacheka naye. Ya ndio nilivyo.
Mwaka 2025 unajivunia kitu gani ambacho umeweza kukifanikisha kupitia kazi yako unayoifanya?
Kuongezwa mshahara.
Umeongeza mshahara.
Ah.
Umetoka kwenye asilimia ngapi mpaka asilimia ngapi?
Nimetoka kwenye 50% kwenda 75%. Kwa hiyo nashukuru sana.
Right? Mambo yanaenda fresh sana.
Yeah.
Sasa hivi Giant, ukitokea kuna mtu mwingine amekuwa approach kazi, amekuja na hela zaidi ya Follow ambayo anayokupa, upo tayari unaweza ukaingia kwenye mkataba na mtu mwingine?
Sidhani, kwa sababu ukiangalia mshahara ambao mimi napokezwa na bosi wangu ni mkubwa sana, ni mzito sana. So na wahurumia sana watu ambao wanaweza kaja kwangu ya kuomba kazi na mimi.
Yes.
Na sio kazi ya siku moja wala wiki moja. Mimi nafanya kazi ya mkataba ya miezi. So sidhani kama wataweza, lakini sio kama nawadharau, lakini sidhani kama wataweza kwa sababu gharama mimi tu naitumia asubuhi sana kundi zima ya Kirui. Sasa haiwezekani.
Right.
Yeah.
Sasa na kundi zima la Kirui.
Kirui.
First of all, sasa acha tuingilie hapo. Vipi kazi za Bana Ponga zikoje kwa sasa hivi?
Na tunamshukuru Mungu. Ya nadhani baadhi ya challenge zetu mnaziona.
Yes.
Kwa hiyo hivi karibuni tu nadhani tunaachia official video. Kila ngoma tunaachia official video na mashabiki zetu nadhani wamesubiri sana kwa hamu. So Giant na Bana Ponga wote tunaletea vitu vikali sana, vizuri sana ambavyo nyinyi wenyewe mkisikia mtapenda.
Yes.
Kwa hiyo tulieni.
Vipi unaweza ukatuambia nini kuhusiana na kuwa Bana Ponga kuwa ameshuka kidogo? Wanasema kwamba Bana Ponga kwa sasa hivi hana vile viwango ambavyo tulikuwa tunamzoea.
Ah, wanasema hivyo sawa, tukatai, lakini unajua ukimya wetu sisi sio kama eti tumeshindwa wala tumefeli, hapana.
Yes.
Ukimya wetu ni ule ambao sisi tumekaa chini na kujadili kitu fulani kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ukiona mtu amekaa kimya na ametulia, sio kama eti amechoka wala amefeli kimaisha, bali anapanga jinsi ya kuandalia mashabiki zake na watu wake ambao wamemzunguka kwenye jamii.
Yes.
Kwa hiyo Follow Bugatti hajakaa kimya jamani. Anaandalia vitu pendo, vitu vizuri ambavyo hata wenyewe mkisikia nasema kweli basi Follow Bugatti bado yupo. Kwa hiyo tunawapenda sana, ngoma zetu bado zipo kali, mtazisikia tu.
Upande wa Bana Ponga anasema kwamba wenyewe ndio wameteka mji, wenyewe ndio wameshika mji wa Nyarugusu. Ukienda kwa Dikirila anakwambia alivyokuwa nje mziki ulikuwa umepoa, baada ya kuja kurudi ndo mziki kidogo umechangamka. Wewe kwako unaona vipi?
Wanaongea hivyo ili wasikiki. Na unajua baadhi ya interview zao wenyewe wanaongea vitu ili wasikiki. So anaweza kusema hivyo kwa kujifariji mbele ya mashabiki zake na watu wanaomzunguka, lakini sisi wenyewe nadhani inajulikana.
Yes. Yeah.
Hakuna mtu anayewakilisha muziki hapa kambini hapa au na kundi lao ambalo linawakilisha muziki hapa kambini tofauti na Bana Ponga. So hao wote wa mbwa mbwa hawa wadogo wadogo, acha waongee tu. Hata kama wanasemaga Giant naongea sana poa, acheni mseme naongea sana, lakini ukweli mtazidi kuongea. Bana Ponga kambi nzima Nyarugusu, sisi hapa ndio tunawakilisha.
Yes.
Na sio msanii tu, hadi bodyguard anawakilisha Bana Ponga yote.
Yes.
Yeah.
Umeweza kuzungumza hivyo. Baada ya siku wa Dikirila aliweza kuongea na baadhi ya wasanii. Mimi nimemchukua pikipiki, baada ya kuchukua pikipiki Nyagomeni naye akamfuatilia. Isitoshe Kizoboy naye akaja akachukua pikipiki. Baada ya siku na Follow Bugatti naye akaweza kuchukua pikipiki. Yaani inaonekana kuwa anafuatilia anga zangu. Na kwa siku ya leo nimeweza kununua swimming pool. Tutarajie na nyewe kwamba swimming pool inakuja nyuma au?
Ah, ile kwanza ni cheki kidogo. Wao walinunua pikipiki, sisi tukanunua chopa.
Yes.
Kwa hiyo wenyewe walinunua pikipiki tena za rangi moja, sisi tukanunua chopa tofauti na ya mtu mwingine hapa kambini.
Yes.
Sawa. Swimming pool ile sio swimming pool. Kwa watu ambao tumetembea sana nje na mikoani, nadhani zile za kwa swimming pool za watoto.
Yeah.
Jamani, ambao mpo nyuma ya kamera ambao mtaniona siku hii ya leo, dondosha comment hapo chini. Msemeni ukweli, ile swimming pool ni ya kikubwa, ni ile ya watoto wa town.
Yes.
Kama wakati wa sikukuu mwezi Ramadhani, watoto wadogo wanaogelea.
Yeah.
Kwa shangaa anatambishia huko kambini, labda washamba ambao wajui wanapaga, lakini kwa sisi ambao tunajua na ambao tumetoka baadhi ya mikoa mikoa huko, tunajua ile ni swimming pool ya watoto jamani. Tuache kudanganyana. Dike, tafuta hela, acha utoto. Ila ni brother yangu nikamwambia tafuta hela, acha utoto. Huo hapo ni utoto wa kijinga. Yaani utoto wa kijinga ambao unatambishia watoto wadogo wadogo, washamba washamba. So sisi ni watu ambao hatushiki na vitu vya kiwaki. Kwa hiyo sisi ndio Bana Ponga, tunajiamini sana. Yeah.
Vipi kuhusiana na ngoma ambayo ambayo Kirui ameweza kumshirikisha H-Baba, umeweza kuionaje?
Ile ngoma ni ngoma kawaida, kwa sababu aliyeimba ni H-Baba na ambaye ni H-Baba mwenyewe, hamna maajabu yoyote, na ni watu ambao tunawajua kazi zao, ijapokuwa ni baadhi ya wastaa ambao ni mastaa, lakini ustaa wao ni wa chini sana, kwa sababu ndo bado wanajitafuta.
Yes. Yes.
H-Baba sio mtu wa ajabu, Nyagomeni sio mtu wa ajabu, ni watu ambao bado wanajitafuta. So tuzidi kuwa support madogo zetu ya H-Baba ndugu yangu na dogo langu na nili Nyagomeni, tuzidi kuwa support, lakini pambaneni vizuri, bado mjafika, lakini mtafika tu, pambaneni. Yeah.
Kwa hiyo unaambia kina H-Baba wajitafute, bado wadogo sana.
Wajitafute, bado wadogo sana wenyewe.
Vipi, mna collab yote ile ya nje?
So nje tu, so collab sasa, mna makolabo ya nje mengi sana sana, nadhani wiki mbili nyingi sana bado tu ya mgao, tukipokea tunachomoka na mtaona sasa mambo ambayo Giant alikuwa anasema.
Mna makolabo ya nje.
Mnasema kwa Giant anaongea sana, hatunagi matendo. Sasa round hii jamani, wiki mbili nyingi, tukipokea tu tunaingia mbele, mtaona.
Vipi kuhusiana na skendo ambayo ina trend kwamba kuna uwezekano kwa sasa hivi ushakuwa na mkataba na watu wawili tofauti na Follow, kuna mkataba mwingine ambao ushautengeneza wa kumlinda Ashanti Mabrandi, hiyo ikoje?
Ah, wewe nadhani unaweza kuwa mtu wa tano unaiongelea hiyo, na Ashanti nadhani anazidi kuiongelea kwamba mimi ni bodyguard wake na anataka mimi bodyguard wake.
Yes.
Lakini kama kauli yangu mwanzo nilivyosema, namuonea huruma sana. Kwa sababu gani? Gharama mimi naitumia tu asubuhi. Sio kwa ubaya Ashanti.
Yes.
Ya, nakuheshimu sana.
Yeah.
Gharama mimi naitumia asubuhi. Nikikwambia ni gharama ambayo nataka itumie Jumatatu mpaka Jumapili, kwa tafuta mabodyguard wengine kama kina Juma wa njaa njaa, lakini mimi sina njaa.
Right.
Tafute Juma, Juma ndo ana njaa. So Juma hata ukimpa 10,000 kwa siku, 20,000 anashukuru. Sasa mimi hela yangu mimi huwa natumia kwa siku moja, kwa sababu anaelewa. Yaani hela ambayo Juma anaipewa kwa siku nzima, mimi ndo naitumia asubuhi. Na huenda ikawa ni ndogo, so amchukue Juma Ashanti. Mimi haniwezi.
Amchukue Juma, amchukue Juma ndo ana njaa.
Juma ndo ana njaa.
Kwa hiyo wewe huna njaa.
Njaa, mimi sina njaa. Ah, Aisha toka huko mimi kitambo.
Hizo sio issue zako.
Yeah.
Vipi mwaka huu ni kitu gani cha kitofauti tukitarajie kutoka kwa Bana Ponga?
Kwanza tunaanza na upande wa bodyguard mwenyewe.
Yes.
Ah, ni bodyguard ambaye sasa hivi mafanikio yake yanazidi kuonekana. Mimi mwenyewe nikipata kitu nazidi kusupport madogo zangu.
Yeah.
So bana Ponga, sitaongelea wasanii wetu ambao wanafanya kazi. So nitaongelea upande wa bodyguard tu mwenyewe. Hivi karibuni nataka nifungue gym kwanza hapa, kubwa sana, ambayo vyuma vyenyewe sio vya cement kama vya hawa Bembe, hapana.
All right.
Ya, naagiza vyuma nje kabisa. So karibuni sana ambaye anataka kujiunga na Giant Gym pale pale kwa follow, na watu wanao ni support, uzidi kuni support na kusupport pia kazi za Bana Ponga Family. Yeah.
Baada ya Diki kuja na swimming pool yake, Diki naye alionekana kuja na kitanda kikawa kochi, tena kitanda chenyewe hicho ni begi. Vipi nyewe mnaandaa lingine tukio gani?
Tukiwa moja inaandaliwa hapa, nadhani tunasikia kauli ya makazi moja. Makazi tu akisema kwamba tunaruhusu mkimbizi yoyote yaani amiliki vitu anavyovitaka.
Yes.
Nadhani hapa tutaona gari mbili hapa ikiwezekana.
Yes.
Ndio kitu ambacho tunatarajia kuketa, maana magodoro ni vitu vya kawaida sana, vitu vimejaa ndani humo, manini, ma TV ni vitu vya kawaida sana. Acha nao post post tushangai. Lakini tunasubiri kauli ya mwisho ya makazi tutakao ruhusu kwamba mkimbizi amiliki kitu anachojisikia mwenyewe. Gari mbili mtaziona hapo kwa Follow Bugatti zinapakiwa hapo kabisa.
Yeah.
Yeah.
Vipi unaweza kutuambiaje kuhusiana na skendo ambayo ina trend kitaa kuwa wewe na Mary mpo kwenye mahusiano?
Mary yupi, Mary yupi?
Ya Mary huyu diwani.
Mary Diwani?
Yes.
Hapana. Hatupo kwenye mahusiano na nadhani ni mtu ambaye namfuatilia sana TikTok yake.
Yes.
Nadhani na mwenyewe ananionaga. So wanaozusha hayo maneno ni ya uongo jamani, simtongozi Mary, sija kuonana na Mary na nijui nadhani, lakini labda yeye ananionaga, lakini mimi namfuatilia sana.
Yes.
Ako sitoki na Mary, lakini nitatoa tu ushauri kwa wale ambao wanamtusi sijui Mary ni danga, Mary sijui ni malaya.
Yes.
Hapana. Kama ni danga, kumbuka neno na dada yako. So laana ambazo unampa Mary usishangae dada yako naye akaa nazo. Ya kondo ndo hivyo. Mary jamani, fanya kazi zako, pambana unavyoweza, acha kutukana, wazidi kuongezea riski. Hao wanaokutukana nao ndio hao ambao tena ukijipata watakuja kwako, Mary nisaidie kitu.
Yes.
So usijali maneno yao, fanya kazi zako Mary. Tupo nyuma yako, wabembe wote tunakusupport. Bega kwa bega Mary.
Vipi umeshawahi kutamani kutoka na msanii yoyote yule maarufu hapa kwetu nyumbani kimahusiano?
Ah, msanii hapana. Wa kike?
Yes.
Hapana. Bali niliwahi kutamani kabla sijawa kwenye mkataba na Follow Bugatti.
Yes.
Niliwahi kutamani kufanya kazi na wasanii wa kike baadhi mastaa hapa kambini, lakini
Like kama
nanili huyu hapa ambaye nanili nani huyu?
Uba.
Uba na baadhi ya dem gani yule mwingine nimemsahau, lakini nadhani Uba ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao nitamani kufanya nao kazi.
Right. Hapa kuna swali fulani la kizushi, ni star gani au ni mwanamke gani yeyote yule maarufu hapa kwetu nyumbani ambaye unaweza kufungiwa naye chumba kimoja, msanii yeyote yule maarufu ambaye unaweza kufungiwa naye chumba kimoja kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi mida ya saa 2, usiweze kufanya naye kitu chochote kile ukaweza kumwona kama dada yako?
Yani hapo unaposema kama dada yangu kidogo unakuwa kama unampa heshima. So nadhani kama kakaangu, maana haraka haraka ni Dogozuuh.
Yeah.
Mwanamke ambaye anaga mvuto, anaga muonekano wowote hapa kambini. Kwa hiyo kuchukua wanawake wote hapa kambini wote wapange hapo, Dogozuuh utamtoa tu mwanamke ambaye ana muonekano.
Yes.
So Dogozuuh siwezi kutembea naye hata wiki nzima, hata kumshika visiwezi. Maana anaishi hata nikiwa naye nguvu za kiume zinaishi.
Guys, unasikia Giant anakuambia kwamba sio kwamba wiki, sio masaa 24 au masaa 12, anakuambia kwamba hata mwezi mzima malkia wetu eti hawezi kalala.
Ya mwezi mzima kabisa.
Kwa nini hawezi kalala na malkia?
Ni mtu ambaye yani aeleweki, mbele na nyuma ni sehemu moja tu. Yaani huku mbele ni hivyo hivyo, nyuma ni hivyo hivyo. Yaani ukaelewi kaenda wapi anarudi wapi.
Yes.
So hata Nyagoman na kazi nadhani.
Nyagomeni kazi anayo.
Na kama isibaba leka kitu kidogo hivi. Sasa hata kidogo wamchunguze yukoje.
Yes. Neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na wapenzi watazamaji wa wafuatiliaji wa Bana Ponga Family.
Marechal TV.
Yes.
Mashabiki wa Marechal TV mzidi kusubscribe, like na comment. Channel yenu pendwa ya Marechal TV na upande wa Bana Panga Family. Mimi kama Giant hapa naanza na Giant. Mzidi kusupport kazi zangu za bodyguard, nadhani mafanikio yangu sasa hivi mnayaona. Ni makubwa sana. Na upande wa Bana Panga Family, kwa upande wa follow, ngoma makali yazidi kuachiwa kila siku. Kaeni mkao kula.
Guys, unasikia hayo ni maneno kutoka kwa Giant, anakuambia vitu vizuri vinakuja, vitu ni moto mwaka huu wanakuja kitofauti na ambavyo ilikuwa ameweza kuwazuia. Kitu ambacho kimesubiri ni siku tu, ana count tu siku, lakini matokeo tunaanza kuyaona. Yeye kwa sasa hivi anakuambia mkubwa huwa haongei, anafanya ni matendo. Mimi niite official memorial _255 na hii hapa ni Marechal TV, ila usisahau kusubscribe. Tutane muda mwingine.